Halo? Ila walipotoka walitoka naye, na walipoingia huwa waliingia naye, walipotoka pia walitoka naye. Kwa hiyo hakuonekana kwa macho ya damu na nyama, huwa tunamuona tu wakati wa ziki, wakati wa mapito huwa anaonekana live. Wakati wa shida utamuona live, wakati wa ile mauti utamuona live, wakati wa wale mateso utamuona live, maana ni Mungu wa vita. Ataonekana wakati wa vita, tutamuona wakati wa vita. Kwa kushinda ni lazima.
Amen.
Kushinda ni nini? Wewe wanakuona kama uko peke yako, wanakutenda wanavyotaka, wanakuongelea wanavyotaka, wanakuteta wanavyotaka, wanakusukuma wanavyotaka. Nataka nikuambie, watamuona Mungu mwaka huu, watamuona Mungu akikuinua mwaka huu, wataona Mungu akikupa mume mwaka huu, wataona Mungu akikupa mke mwaka huu, wataona Mungu akikufanyia mambo makubwa mwaka huu, wataona ukipandishwa cheo pale kazini mwaka huu, wataona ukifanya biashara mwaka huu, wataona ukiinuliwa cheo pale kazini mwaka huu. Katika jina la Yesu, mtu mmoja sema amina. Tunaelewana?
Amen.
Waliojenga nyumba zao kwenye msingi ule wako salama Bwana. Huwa hawaogopi. Huwa hawaogopi. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umelala ndani tu unasikia kishindo cha mchawi kadondoka kwenye bati, simu iko wapi? Pigia yule mtumishi, pigia yule lungu la Bwana, pigia yule panga la Bwana, mpigie AK47 yule nabii, atamke neno hapa. Naona leo amenitembelea, kumbe kapotea tu njia mchawi watu kadondoka, kanyanyuka, kashakimbia. Kumbe kapotea tu njia. Amejikuta amepita saiti sio ya kwake, akadondoka, aliponyanyuka akashika kaungo kake mbele.
Jesus.
Wewe unahangaika kutafuta watu. Leo wamenitembelea, nimesikia kabisa wametua. Hicho kishindo hicho cha wachawi. Leo naona wamekuja jeshi. Kumbe walipotea tu njia, gari ikadondoka, waliponyanyuka wakakamata, au wakaona waende kwa miguu.
Sio mmoja tu.
Wewe uko ndani hulali, ni kuhema, Yesu wangu, Yesu wangu. Sasa wanataka uhai wangu, hawawezi. Hivyo wanataka nini? Unahangaika bure.
Mungu atusaidie.
Unahangaika?
Bure.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda salama jamani.
Amen.
Unabarikiwa.
Amina.
Sema nabarikiwa.
Nabarikiwa.
Kuna mtumishi mmoja alienda mahali kuhubiri injili kwenye mji fulani, kwenye kijiji fulani. Kawa anahubiri injili. Watu sasa wanajua kabisa kwamba kila mhubiri anayekuja kuhubiri vimbwanga lazima vitokee. Mkutano unavurugika. Aidha vyombo viungue, kila kitu kiharibike na mkutano unaahirishwa. Unanielewa? Kwa hiyo siku hiyo akaja mwingine na aliambiwa kabisa nini balaa za ule mji, za kile kijiji, kwamba kile kijiji bwana hakiingiliki. Kumbe yeye akawa amejikoki silaha za kutosha.
Amen.
Silaha hivi, unanielewa?
Za kutosha.
Kwa hiyo watu wamekusanyika kwenye mkutano, wamejaa ndi. Sio kwamba wamekuja waokoke, sio kwamba wamekuja wasikilize neno, wamekuja tu waangalie show kitakachotokea leo. Yaani wachawi wanawaelewa kuliko Mungu. Hivi unanielewa? Yaani wanakusanyika ili waangalie mapambano ya Mungu na wachawi. Sasa siku hiyo injili ikaanza bwana. Mkutano umeanza. Haleluya. Mkutano umefanyaje? Siku ya kwanza injili imepigwa sawa sawa. Watu wakashangilia. Siku ya pili injili ikapigwa sawa sawa. Siku ya tatu watu sasa wakasema leo, wazee wamesema leo wanaingia mjini. Wazee leo wanaingia mkutanoni. Watu wamekaa, wamejaa. Yaani sio kama wanamtaka huyo Yesu wako. Yaani wanataka kuangalia show. Wanataka kuangalia vimbwanga vitakavyotokea. Halo. Imefika ile muda sasa mhubiri anasimama saa 10 ile. Mhubiri anasimama. Mzee wa kanisa yuko anaandaa. Anaandaa njia. Anaandaa njia na maombi yale. Anaomba. Ghafla upande huu kukawa giza nene. Giza na sio giza tu giza, ni giza ambalo Limechanganyikana na upepo, na ule upepo ni ule wa kisulisuli, yani unavuruga kitu unang'oa unarusha kule, unavuruga kitu unang'oa unarusha.
Nene.
Mzee wa kanisa akazima maiki, akaingia chobisi, kumbe alinyooka nyumbani. Hiyo unanielewa? Na wale waliokuwa wamekaa pale, watu walipoona ile giza na ule upepo wa kisulisuli, wengine wakasema sasa leo, leo mnaona hiyo kitu inakuja, hiyo kitu ni hatari, hapa hatutabaki, kila mtu mbele mbele. Wakabaki watu wachache sana. Mchungaji alipoona, ule mhubiri alipoona akasema, ha, ni kile nilichofanyaje, nilichoambiwa hichi. Upepo yani tunauona kabisa, na sio tu kuuona, tunaona na mapaa ya nyumba kule yanang'olewa. Akasema jamani, na hiki tulichokijenga hapa hamna kitu, kinakwenda kwenda. Mhubiri akachukua maiki akasimama, akauelekea ule upepo, akafanyaje?
Amen. Nauelekea upepo.
Akauelekea, akasema, sikia neno la Bwana, nimepewa mamlaka ya kufunga, ninafunga nguvu zenu, ninafunga uwezo wenu, ninafunga fahamu zenu, nafunga hekima zenu, nafunga mamlaka yenu katika jina.
Amen. La Yesu.
Ule upepo ulizunguka ukazungukia kule, ukaishiria.
Huyo ndio Mungu.
Watu wakarudi, imekuwaje? Imekuwaje? Sema wameenda kwisha. Kesho kumbe wale wazee waliokuwa ndani ya ule upepo walienda kudondoka mbali, mwingine kiuno kikivunjika, mwingine macho yakatoboka, walipigwa vibaya. Kesho yake walikuja kuokoka kwenye mkutano siku ya nne. Siku ya ngapi?
Ya nne.
Wanakuja kuokoka. Kijiji kile kikamjua nani?
Mungu.
Ali hai.
Amen.
Ali hai.
Amen.
Kwa imani yako itajaribiwa, itapimwa, msingi wako utapimwa, lakini kama uko imara, hatutaogopa, hatutaogopa katika jina, hatutafanyaje?
Amen. Amen. Yes. Amen. La Yesu. Tutaogopa.
Ijapo badilika nchi, wajapo tubadilikia watu, hatutaogopa.
Amen.
Shika neno hilo katika jina.
Amen. La Yesu.
Petro akasema, kama ni wewe Bwana, niite nije, niite nije. Sema akamwambia njoo. Lakini alipouona upepo akaanza kuzama. Nini unakiona kwenye maisha yako? Nini unakiona kinachokufanya uzame, kinachokufanya uache maombi, kinachokufanya uache kumtafuta Mungu, kinachokufanya uhame uende mbali? Simama imara, kwa uone mkono wa Bwana.
Amen.
Hao Wamisri unaowaona hautawaona milele, hao maadui unaowaona hautawaona milele, katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu simama tumpe Mungu utukufu. Kuna mtu mmoja Bwana amemvusha.
Amen.
Kuna mtu mmoja Bwana ameongea naye siku ya leo.
Amen.
Kwa mtu mmoja Mungu amesema naye.
Amen.
Kuna namna ya mkini ulikuwa unataka kuzama. Kuna vitu unaviona kama unakata tamaa. Bwana anasema usikate tamaa tena.
Amina.
Iko nguvu leo. Iko nguvu leo itakunyanyua.
Amen.
Utatembea na utapita kwenye hilo jaribu ukiwa salama.
Amen. Amen. Amen.
Karibu tumwabudu Bwana.
Amina.
Karibu tumwabudu Bwana.
Asante Yesu.
Tusimame juu kwa miguu yetu.
Amen.
Kama Bwana amekujalia unayo miguu yako miwili na uko mizima, simama tumpe utukufu, tumpe heshima.
Amen. Amen.
Yes.
Asante Yesu.
Yes.